Katika maabara ya kampuni ya utafiti ya Biosciences, wanasayansi wa mimea wako kazini, wanafanyia utafiti mmea wa muhogo.
We are trying to develop biotech varieties that are resistant to the late blight disease.
Nia yao kuu ni kuzindua aina mpya ya mmea huo ambao utastahimili hali ya hewa ya eneo la Ukambani. Mihogo hii iliyo shambani ni ya asili ambayo imewastiri wakazi wa hapa na Ukambani kwa jumla misimu ya kiangazi. Ingawa nia ya mradi huu wa wanasayansi ni kuwapa fursa ya kisasa ya kujisitiri kwa kuwa na chakula cha kutosha, hofu yao pia imechangiwa na hali kuwa huenda mbegu zao za kiasili zikapungua. Mradi huu umefadhiliwa na taasisi ya kimataifa ya kulinda mifugo na utafiti HUB kwa ushirikiano na ile ya KALRO.
So in this site we have two trials. One trial where we are now and where we are studying is the one that we are doing the crossings. We are crossing the transgenic materials with the non-transgenic materials so that we can see if we can be able to transfer the gene from the transferred gene, we can be able to put it back to the non-transgenic materials using the natural breeding process.
Maabara hii ya Biosciences ndiyo inayotekeleza utafiti. Alex Kiarie, QTV.